CRDB benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Kaskazini Magharibi, ambapo watendakazi hawa wanafanya kazi katika kitengo cha huduma kwa mtoto ambacho kinafadhiliwa na International Compassion International. Na kwa hiyo tumesukumwa na Injili ya Yesu inayosema tuwajali wenye matatizo, wenye shida, na hasa unaona mazingira yetu yana shida ya mafuriko, tuwasaidie ambao wamepata shida ya mafuriko katika eneo hili la tarafa ya Misenyi. Na kwa hiyo tumefika hapa mbele yako Mheshimiwa Mkuu wetu wa wilaya ya Misenyi ili tuweze kukabidhi kwako mabati 100 ambayo yanaweza yakajenga nyumba ya chumba kimoja kimoja, nyumba kama 12. Tukabidhi kwako mahindi kilo 2800. Tumefika hapa kukabidhi kwako maharage kilo 500. Tumefika hapa kwako kukabidhi magodoro 33 ya inchi 3.5 na vile vile mashuka 35. Na kwa hiyo jumla ya vitu vilivyoko mbele yako hapa na vyakula, mabati, magodoro vina thamani ya milioni 8.5. Kwa hiyo tumefika hapa kwa niaba ya Wakristo wenzetu wa Dayosisi ya Kaskazini Magharibi kuonyesha mshikamano wetu kwa wananchi na kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuonyesha upendo na mshikamano, maana tunajua Yesu Kristo anatutuma tuwe Wasamaria wema kwa watu wengine, na tunajua kwamba siku ya mwisho kigezo cha kuingia kwenye uzima kitategemea uliwasaidiaje wengine wenye kuhitaji na wenye mahitaji. Kwa hiyo tuko hapa, tunashukuru hapo waandishi wa habari, na vile vile tuko hapa na mratibu wa kitengo cha diakonia cha huduma ya mtoto Mchungaji Byangwamu. Tuko hapa na mchungaji wa jimbo la Kaskazini B, Mchungaji Arnold Mdogo, tuko naye hapa. Ni moyo wa hapa kazi tu. Nafikiri tumpigie makofi kwa kutukubalia nafasi hii kwa kukabidhi hivi kwa niaba ya wananchi. Asanteni sana kwa kutusikiliza na kuweza kupokea. Labda anaweza akasema.
Ya kwanza, hawa watu wamejenga mabondeni. Kwa hiyo hilo halina namna yoyote, ni kuhakikisha hawa watu wanaondoka mabondeni. Lakini jambo la pili ni kuwahimiza kwamba haya maisha ya misaada ni ya muda, waendelee kufanya kazi, na bahati nzuri sasa hivi mvua zimekatika na tunashukuru TACRI Maruku wameweza kutupa mbegu za muda mfupi za miogo, viazi na maharage. Kwa hiyo hizo mbegu tumekwisha wagawia na wanaendelea kupanda katika mashamba yao. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba sisi tunachofanya ni kuwahimiza watoke mabondeni na kwamba waanze kurudi katika makazi yao, kwa sababu hizi shule tumeona form 6 imefunguliwa. Kwa hiyo kuna uwezekano na hata hizi shule zikafunguliwa hivi karibuni, kwa hiyo hawatakuwa na makazi zaidi ya hapo. Tunawasaidia na wenyewe, ukibebwa na wewe shikilia, sio unabebwa unajiachia unaegama, haiwezekani maisha ya namna. Ni lazima na wenyewe wajiwezeshe kuweza kujitegemea. Asante.
Mbele yako ni mratibu wa kituo cha huduma ya mtoto Yellow Sticker Kashozi. Jumuiya yetu ya Yellow Sticker Kashozi tunashukuru sana Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Kaskazini Magharibi kwa kushirikiana na Compassion International Tanzania kwa kuweza kuona umuhimu wa kuwasaidia watoto kutoa vifaa vya kujikinga na maambukizi ya ugonjwa wa korona kwa watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Vifaa hivyo ni ndoo zenye tepu 183, sabuni za kusafishia mikono vidumu 183 Vya lita 5. Vifaa hivi vyote vimegharimu jumla ya shilingi 3,843,000. Baba Askofu, vifaa hivi vitagawiwa kwa kaya za watoto 183. Kwa heshima na taadhima, ninakushukuru sana wewe Baba Askofu kwa niaba ya kanisa lote kwa ujumla pamoja na shirika la Compassion kwa kuona umuhimu wa kuwasaidia watoto wanaoishi katika mazingira magumu, lakini pia na familia zao. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Majina yangu matatu, Mganyizi Jacob Kente, ni mhanga wa janga hili la hapa Mndongo. Kweli afya na hali za kwetu nyumbani, baadhi maji yameenda na kauka, baadhi yamezingira makazi yetu. Kama watoto wetu, mazao, kwa sababu mazao yetu mengine yaliharibiwa na maji, ndio maana tunaishi shida shida. Tuna sehemu za kulima kwa muda huu, tunakagua kuona yamefikia wapi, tuweze kufanyaje kuweka walau mazao tutakayofikia. Maana kuona mazao ambayo tumepanda shambani imejaa maji. Sasa uko mbeleni, huu ni msaada wa muda. Tutaishije? Tutaendelea kuhudumia mpaka miaka yote hii? Tunashukuru kwa wakati tuliopata, umekuja mashirika mengine, Red Cross walikuja hapa, World Vision ikaja, halmashauri yetu ikaja ikatusaidia.
Mimi naitwa Debora Pascal. Ni mkazi wa huku. Nilikuja huku mwaka 2007, kanunua huku nikajenga. Sasa tulipopata mafuriko ya maji, kapewa msaada, kakimbilia shuleni, katupa msaada. Sasa hivi watu wako kwenye serikali wanatusaidia. Nashukuru sana kwa kweli. Maana alivyokwamia pale maji, hakuna aliyekuwa anakimbia kwamba tunaenda kutafuta nani msaada. Sababu tunaenda tunakimbia tupate uhai. Moja kwa moja msaada wakafika, wakatuhudumia tukapata msaada. Nashukuru sana.
Konde Boy, CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala, chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki. Inanipa uhuru wa kufanya miamala mingi kwa pamoja, intaneti benki. Hata nyumbani kwako ukiwa umelala ama popote ulipo inatiki. 24/7
Popote, popote inatiki.
Malipo ya serikali yanatiki.
Popote inatiki.
Mkopo wa papo kwa hapo unatiki.
Popote inatiki.
Benki ya Kitanzania
Popote inatiki.
CRDB popote inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.